Ni mafanikio makubwa kwa Diamond Platnumz kuhusika kwenye album ya mwanadada huyu, namzungumzia Ciara, kwenye ile deluxe album ya Sisi, au sio bana? Tumeshuhudia kwenye ile album ya Sisi mastaa mbalimbali wakiwemo mule ndani, kina Chris Brown, kina Breezy hao bana, au sio bana? Kina Lil Baby na wengine wengi ambao wako mule ndani kwenye ile album ya Sisi ya mwanadada Ciara. Lakini nikirejea nyuma kidogo kwa baadhi ya kazi ambazo wasanii wetu wa Bongo walishawahi kufanya pia na wasanii kutokea Marekani, hatukushuhudia msanii wa Marekani akifanya kazi na msanii wa Bongo, yani akimshirikisha. Tumezoea mara nyingi wasanii wetu wa Bongo wakiwashirikisha wasanii kutokea Marekani, kama vile Diamond alishamshirikisha Rick Ross kwenye Waka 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 Waka, kina Jason Derulo ile kwenye Komasava remix na vitu na wengine wengi, kina Harmonize, kina Bobby Shmurda walioshirikisha kwenye ile ngoma ambayo Harmonize alikuwa amemshirikisha Bobby Shmurda, BN mule ndani na vitu kama hizo. So hii tunaweza kusema kwamba ni bahati kuona msanii wetu yeye ameshirikishwa, maanake tumezoea mara nyingi kuona wasanii wetu wa Kitanzania wakiwashirikisha wasanii kutokea Marekani, lakini leo hii tunazungumzia Diamond ameshirikishwa na Ciara. Kama nilivyosema hapo awali, Ciara ni msanii mkubwa sana ambaye tunamfahamu hapa duniani na yupo kwenye game since way back. Naweza kusema kwamba hii inadhihirisha kwamba Bongo Flava inakuwa kila siku, kwa sababu Diamond Platnumz ni msanii ambaye anaiwakilisha Bongo Flava, na naweza kusema kwamba kupitia kwenye hii collab inawezekana pia milango mingine ya wasanii ikafunguka, kwa sababu unavyozungumzia Bongo Flava umzungumzii Diamond Platnumz peke yake, unazungumzia na wasanii wengine ambao wanaofanya Bongo Flava walio wengi hapa nchini Tanzania. So kwenye hii collab pia inawezekana pia ikafanya milango mingine ya wasanii wengine kufunguka, lakini naweza kusema kwamba imeonesha kwamba Tanzania tunasikilizwa, kwa sababu Diamond ni msanii ambaye anatokea Tanzania na kazi zake ambazo amezifanya zina represent pia Tanzania. So kupitia hii kwenye collab ambayo amefanya na Ciara inaonesha kwamba kama tungekuwa hatusikilizwi basi asingefanya kazi na Diamond Platnumz Ciara, lakini inamaanisha kwamba tunasikilizwa, wasanii wetu wanasikilizwa maeneo mbalimbali ya dunia, na ndio maana leo hii Ciara amemshirikisha Diamond Platnumz kwenye nyimbo yake ile ya Low. Sio kazi rahisi kwa msanii huyu mkubwa ambaye amewahi amefanya kazi na kina Chris Brown kumshirikisha Diamond Platnumz kwenye nyimbo yake. Sio kazi ndogo, hii ni kazi kubwa sana. Yaani sio rahisi kuona Ciara akimshirikisha Diamond Platnumz. Ushirikishwaji wa Diamond Platnumz unaonesha pia na ubora wake wa kazi ambazo anazozifanya Diamond Platnumz, na ndio maana hata Ciara amevutiwa na amemshirikisha kwenye ile ngoma yake mpya leo hii ipo kwenye deluxe album ya Sisi, au sio? So tunaweza kusema kwamba tunatakiwa tujivunie Watanzania, lakini pia huu ndio muda wa wasanii pia wengine kuendelea kuwekeza zaidi kwenye masuala mazima ya kimusic. Unahakikisha kwamba unatoa ngoma kali, ngoma nzuri ambayo unahakikisha kwamba unapotoa hii ngoma mtu wa Nigeria anaweza akaisikiliza akaimba, mtu wa Marekani anaweza akasikiliza akaimba, mtu wa South Africa the same hivyo hivyo, mtu wa Cameroon, mtu wa Dubai, mtu wa Malaysia, mtu sijua wapi, mtu wa Indonesia. Unahakika kwamba nikitoa hii ngoma anaweza akaicheza, anaweza akaimba na vitu kama hizo. Hii inaweza pia ikawa inarahisisha pia kwa wasanii wetu kupata collab kama hizi na wasanii wakubwa hapa duniani. Lakini kitu kingine ambacho naweza kusema kwenye hii collab kati ya Ciara pamoja na Diamond Platnumz, naweza kusema kitu kimoja. Diamond ni mmoja kati ya msanii ambaye ameandika historia nyingi sana hapa nchini Tanzania. Especially tumeshuhudia siku za hivi karibuni alienda pale Royal Albert Hall London. Alikuwa ni msanii wa kwanza kutoka hapa Tanzania kujaza ule ukumbi wa Royal Albert, au sio bana? Achilia mbali hapo, Diamond Platnumz akaandika pia historia pale Marekani. Alienda kwenye ile tamasha la Hot 97 Summer Jam ambalo linafanyika kila mwaka, au sio bana? Majira ya kiangazi linafanyika pale Marekani, na lile tamasha ni kwa ajili, yani mahususi ilikuwa ni kwa ajili ya wasanii wa R&B pamoja na wana hip hop, au sio? Lakini kwa miaka ya hivi karibuni wamekuwa wanachanganya changanya na alika wasanii wanatumia mitindo tofauti. Time hapa tumeshuhudia Diamond ni msanii ambaye ana represent Bongo Flava, alienda pale akiwa kama msanii wa kwanza kutoka hapa nchini Tanzania pia kupata fursa hiyo ya kupanda kwenye ile jukwaa kubwa, nazungumzia la Hot 97 Summer Jam. Ukiangalia movement ambazo anazozifanya Diamond Platnumz, tunasema kwamba sio ngeni sana ama sio ajabu sana kushangaa akipata kolabo na wasanii zaidi ya kina Ciara, walio juu zaidi ya kina Ciara, wasanii ambao tunawaimba time hapa. Sio ngumu sana kuona Diamond kupata collab kwa movement zake sasa hivi ambazo anazozifanya, kwa sababu tunaweza kusema kwamba yeye yupo serious na muziki na especially kajiwekeza zaidi kwenye maeneo kwenye anga zima la kimataifa, na ndio maana tunaona kazi zake ambazo anazozitoa mara nyingi zimekuwa ni zile kazi ambazo kila kona zinachezeka. Unazungumzia ngoma kama Shu ile ya mwaka 20 na 23. Shu ile ni mmoja kati ya benga kali sana ambalo alitoa Diamond Platnumz, lakini leo hii kila kona mpaka time hapa linapigika, linasikilizwa. Kwa Masava pia the same, ni magoma ambayo yana bust. Sasa hivi kuna ile Babu, kuna Down, pia ni magoma ambayo yanakimbiza worldwide. Yani the way ukiangalia namna ambavyo ngoma zake nyingi ambazo anazozitoa analenga pia zaidi kwenye anga zima la kimataifa. Lakini hii collab na Ciara, Ciara unajua huyu kashai pia kuchukua tuzo kubwa duniani hapa. Unaizungumzia tuzo ya BET kaibeba. Leo hii pia unazungumzia tuzo ya Grammy ambayo wasanii wetu wengi sana hapa Bongo kimekuwa ni kilio chao, kila mtu anakuambia mimi ndoto yangu kwenda kuibeba Grammy, lakini huyu Ciara tayari ni mmoja kati ya msanii ambaye amefanikiwa kutoa tuzo ya Grammy. So ukiangalia msururu wa matuzo ambayo ameyatoa ni matuzo mengi makubwa ambayo yanaonyesha pia ubora na ukubwa wa msanii mwenyewe, kwa sababu bila kutoa kazi bora na bila kuwa na ukubwa tusingeona hizi tuzo ambazo yuko nazo, lakini ubora wake na ukubwa wake ndio unaofanya kuona kwamba Ciara ana tuzo nyingi sana kubwa, magrammy hayo. Lakini naweza kusema kwamba tunatakiwa kwamba Watanzania tujivunie kitu chetu. Mtu kama Diamond tunatakiwa tujivunie pia, kwa sababu ni mtu ambaye anafungua milango ya wasanii wengi sana, anafungua milango mingi sana. Yani kupitia Diamond Platnumz kuna baadhi ya wasanii wengine wanapata mianya na kupita na kwenda na mbanga zao huko kwenye masuala mazima ya kimuziki. So mtu kama wewe ni wa kumappreciate sana kitu ambacho anachokifanya, na tunataka tujivunie naye na vitu kama hizo. So Blessing, moja kati ya collab kale kati ya Ciara pamoja na Diamond Platnumz bana, balaa zito. Tutokapo bana, niende kwa Mr Love Bite, Lava Lava anakwambia okay, tukuta tupo hai na wanangu tumechill. Noma, anakwambia oya wanangu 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 wanangu. E bana, weekend hapa Lava Lava alitoa video rasmi kabisa ya wanangu. Tunajua ile ni bonus track ambayo ipo kwenye EP yake ya Time ambayo ameachia wiki mbili nyuma, EP yake hiyo ya Time. Mimi nimependa kitu kimoja kwenye hii video ya Lava Lava, kaenda na uhalisia wenyewe, kwa sababu unavyolizungumzia neno wanangu linamaanisha kwamba wale washikaji zako, au sio? Kwamba mtaani nina washikaji zangu wako hivi na hivi. The way mazingira ambayo watakuwa nayo washikaji zako ama vijiweni ambapo mnakaa na washikaji zako, mara nyingi sana tunasema kwamba kwanza unakuta ile tunasema kwamba ni uswahilini, lakini mbali na uswahilini ni kwamba tunasema yani mikazo ya kutosha, au sio? So hata kwenye ile video ya Lava Lava, the way ukiangalia ni mule mule kacheza mule mule, yani kwamba ukizungumzia wewe wanangu, kwa sababu pale katumia tunasema kwamba ile nyimbo yani kama vile ya kiwanaume fulani hivi, so uweze ukakuta kwamba uko na wana alafu and then labda msichana ana roll sana, ni kitu nadra sana. The way ukiona upo na wanao ama maskani mkiwa mmechill na wana, ni kwamba mpo wanaume watupu na vitu kaa hizo. So Lava Lava yeye ameamua kwenye ile video yake kuonesha uhalisia kabisa kwamba ningesema wanangu namaanisha hivi, na ndio maana hata pia kuna naniliu vipande vichache fyana sana vinavyoonyesha wadada na vitu kaa hizo. Yaani mara nyingi sana kwenye ile video vipande vingi sana vimeonesha mara nyingi sana wanaume na vitu kaa hizo, mara sijui wapo pale darajani wamevaa ma t-shirt yameandikwa Bite Gang, mara hivi mara hivi, mara sijui wapo kwenye makontena manini pale, kuna sehemu mbele kama watu wana kaugomvi ugomvi fulani hivi, wanapigana pigana fulani hivi. Yote ni kuonesha uhalisia wa video, kwa sababu nyimbo yenyewe, audio yenyewe inasema wanangu, ukitukuta tupo hai na wanangu tumechill hivyo yani. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba alichokifanya Love Bite kwenye ile ngoma yake ya wanangu ni kuonesha uhalisia wenyewe kabisa wa video, kwa sababu Unajua kwamba unavyotoa audio mashabiki wanatarajia kuona video yake na kuwaje, na ndio maana huwa wanasubiri sana kwa hamu. Sometimes nakuta msanii anasema bwana, alichokiimba na alichotuonesha kwenye video ni vitu viwili tofauti, lakini alichokiimba Lavalava kwenye ile Wanangu na alichokuja kukionesha kwenye video yake ni wazi kabisa, karelate, kaweka vitu mswano kabisa. Yani tunaona kwamba ni kweli hapa ni wana wamechill, wamefanyaje even ni so blessing pia kwa Lavalava. Pia amefanya kazi na Direct Chado, tunaweza kusema kwamba ni kipaji kipi ambacho amekuja kututambulishia kwa sisi hapa mashabiki wa music, kwa sababu hata ukipita pale Chado mwenyewe alicomment kwenye page ya Lavalava akimshukuru na vitu kaa hizo. Lakini Lavalava imekuwa sio mara ya kwanza kuleta vipaji vipya na vitu kaa hizo, au sio bana, kuzidi kuvitambulisha kina Pablo, kina Mr LG, the same pia ilikuwa ni hivyo hivyo. Producer huyo ambaye time hapa pia anafanya kazi nzuri na wasanii mbalimbali na kazi zake zimekuwa basi, zimekuwa hit. So umekuwa ni mwendelezo pia wa Lavalava kuleta ladha mpya pia kwenye masuala mazima ya kazi zake ambazo anazifanya. Na hivi ndivyo tunavyotaka. Msanii lazima kidogo uchanganye, uwainue wengine ambao wako kidogo, inawezekana pia wamefanya kazi nyingi lakini bado watu hawajamjua sana. So unawainua wengine, unawaleta juu, watu wanawajua, unakuwa pia umemfungulia milango yao ya kutafuta riziki na mwenyewe unaendelea na vitu vyako. So blessing kwa Lavalava, mimi nimependa sana video yake, ina ukweli ndani yake, ina uhalisia ndani yake. Pull up Lavalava, Love Bite. Noma sana. So hii ni Cawabe Media kuanzia YouTube, Instagram, Facebook, Thread pamoja na X. Tunapatikana at Cawabe Media. On the microphone Abu Bakri Mwana Juma Abu Bakri, and this how we do. Bye bye.